Pembeni kidogo.
Ndio ile hoteli iko kulia pale.
Sasa kushoto kuna nani pale.
Okay. Thank you. Tumerejea tena, tunazitumia vyema dakika zilizosalia. Na sasa kama nimekujuza tangia saa 1 asubuhi kwamba leo nitakuwa na mchungaji Jonathan Bulabo na tulikuwa tunajaribu kutazama uumbaji wa Mungu kama nilivyokuambia. Yeye anatoka katika kanisa la DPIM liko hapa Mwanza, maeneo ya Sabasaba. Tuko naye hapa kujadiliana naye barabara ya Kiseke ile. Tuko naye hapa kujadiliana naye kwa kina kutazama uumbaji wa Mungu. Karibu sana mchungaji.
Asante, asante sana.
Nakushukuru sana.
Asante sana.
Tunazo dakika hizi tuzitumie vizuri.
Amen.
Sasa tabia tulionayo hapa, kabla ya chochote tunapata dakika isiyozidi moja kujikabidhi kwa Mungu. Lazima tuombe.
Amen.
Na mimi huwa napitia kwenu wachungaji kupata upako ujue.
Amen.
Karibu sana.
Basi acha nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema yako na kwa neema ya ajabu kwa kipindi hiki kizuri ambacho Mungu umetupatia. Karibu Roho Mtakatifu katufunike na kuyafanya yale uliyokusudia. Na kushukuru kwa ajili ya kipindi hiki na kila anayetutazama mahali popote pale. Neema yako Bwana ikawafunike na ukawajenge watu kutoka na neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Asante sana.
Barikiwa sana.
Mimi nataka kuanza kwa ujumla sana. Utupe tafsiri ya ujumla sana. Nguvu ya uumbaji wa Mungu maana yake nini?
Ndio, ndio. Nashukuru sana kwa swali zuri. Nguvu ya uumbaji wa Mungu maana yake ni kwamba ni kile ambacho Mungu, ninachotaka kukizungumzia hapa ni kile ambacho Mungu alikifanya kwa mwanadamu. Kwanza tunaposema uumbaji kwa ujumla, Mungu aliumba vitu vingi sana. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, Mungu aliumba mbingu na nchi, maana aliumba vitu vingi. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaongea mambo mengi, lakini nilikuwa specifically nataka tuongee specifically kwa mwanadamu ambaye hasa ndiye tunayemlenga, ambaye ndiye hasa Mungu alimuumba kwa ajili ya kudhihirisha nguvu yake ndani yake. So kuna namna ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu ili Mungu apate kujidhihirisha kupitia huyu mwanadamu. Kwa hiyo nguvu ya uumbaji ni ile siri ambayo Mungu aliweka ndani ya mwanadamu ili Mungu akapate kuonekana ndani ya mwanadamu hapa duniani. Ndio hicho kitu nataka tukizungumze.
Karibu sana kwenye hicho cho siri. Mungu akaweka siri.
Kuna siri ndani yake. Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 26 na 27, Biblia inasema Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu na akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano Mungu alimuumba, mwanaume na mwanamke aliwaumba. Sasa hapa kuna kitu cha ajabu ambacho Mungu alikifanya ambacho watu wengi hawakielewi, kwamba ni kwa namna gani mtu anachukua mfanano wa Mungu. Mfanano wa Mungu. Kwa Mungu alichokiweka ndani ya mtu ni sura yake ndani ya huyo mtu, lakini pili aliweka taswira yake, lakini pia tunaona aliweka utawala. Ukisoma mstari wa 28 anasema hivi, Mungu akawabariki, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kumbe siri kubwa iliyoko kwenye uumbaji, jinsi ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu, cha kwanza Mungu aliweka mfano. Kwa mtu ni mfano wa Mungu. Namba mbili, Mungu aliweka taswira yake ndani yake. Namba tatu, aliweka utawala. Ambapo hizi ni sifa za Mungu. Na hii ndiyo siri ambayo iko ndani ya mtu. Na hapa ndipo tunaweza kujua kwamba hiki ndicho mwanadamu alikipoteza baada ya dhambi kuingia. Leo hii tumesikia hata hapa nilikuwa nasikia watumishi wa Mungu wajaribu kuzungumza jinsi hapo Mungu anafanya miujiza. Kwa nini watu wawe na kansa? Kwa nini watu tuugue? Kwa nini watu tuteseke? Kwa nini watu tuhangaike? Ni kwa sababu ya hii siri ilipotea ndani ya mtu. Kwa ujio wa Kristo Yesu ulikuja ili apate kurudisha kila ambacho Mungu alikiumba. Kwa ukiona leo wanadamu wanapata mateso, wanatenda dhambi, wanapotea, wanahangaika, umaskini, mateso, changamoto tunazozipitia ni kwa sababu tumepoteza Ile umfanano na Mungu. Na umfanano huu uko wapi? Hauko katika sura hizi. Huu mfanano tunaosema ni roho. Kumbuka Biblia inasema kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, anasema hivi: Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu. Sasa kuna mambo mengi hapa nitayaongea kama tutapata muda vizuri. Mungu akaumba mwanadamu kutoka katika mavumbi ya nini? Ya ardhi. Tunaona wanadamu sasa tuko sasa hivi tuko aina mbalimbali. Hilo nalo ni swali jingine geni kidogo kubwa kidogo kwamba tuna weusi, tuna weupe, tuna nini, tuna nini. Umfanano wetu na Mungu uko wapi? Uko katika roho. Ukiangalia hapa Mwanzo sura ya 1 mstari wa 26 tunaona Mungu aliumba mtu mwanamume na mwanamke. Hii ukiangalia vizuri ni sawa, ni kama lilikuwa ni wazo la Mungu kwamba na tufanye mtu kwa mfano wetu. Ukija huku tunaona Mungu anamuumba Adamu. Baadaye akampitisha wanyama wote aone ni nani wa kufanana naye, lakini hakuona. Ndipo sasa Mungu akasema nifanyeje? Ndipo akampa usingizi mzito, akachukua ubavu akamuumbia mwanamke. Huyo ndiye akaonekana amefanana naye. Kuanzia 18 kuteremka chini ndo Adamu akasema wewe ni mwanamke, ni nyama katika nyama zangu, ni mifupa katika mifupa yangu. Lakini hapo mwanzo, hapo huko juu kidogo tunaona alipitishiwa wanyama lakini hakuonekana kufanana naye. Sasa tuangalie kitu gani kinatufanya tufanane na Mungu. Kinachotufanya tufanane na Mungu sisi ni ile roho, roho yetu ya ndani, uwezo wetu wa ndani. Kumbe roho aliyoiweka ndani ya mwanadamu au ya mtu, hicho ndicho kinafanana na Mungu. Na huko ndiko kuna sura ya Mungu, kuna mfano wa Mungu na kuna mamlaka ya kiutawala. Kwa hiyo hiki kikishapotea ndani ya mtu, ndipo shetani anapata nafasi ya kumuonea kwa namna yoyote. Tumeona wagonjwa wengi wanateseka na kuhangaika, lakini ukifuatilia chanzo cha matatizo yote ni baada ya dhambi kuingia. Ukisoma sura ya 3, dhambi ilipoingia utukufu katoka. Mahali kwingine katika Agano Jipya maandiko yanasema kwamba na wote wamepungukiwa utukufu wa Mungu kwa sababu ya kutenda dhambi.
Lakini pale msalabani si alikuja akafa?
Ndo sasa nakueleza.
Kwa nini hiyo dhambi bado ibaki hiyo? Kwa nini ibaki wakati alikuja specifically kufanya shughuli maalum na akafanya na ikafanikiwa?
Ikafanikiwa. Wow, jambo zuri sana. Yohana 3:16 nasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu ili na hata akamtoa mwanae.
Ulimwengu. Na hata
Lakini hapo kuna kasentesi huwa tunakaruka. Ili kila aaminie. Ili kila aaminie.
Kila aaminie
Kumbe usipoamini kazi iliyofanyika msalabani ni bure kwako.
ni bure.
Kwa hiyo ndio tatizo. Kwa hiyo Yesu alikuja kurudisha uumbaji. Na ndio maana unaona hapa Mwanzo sura ya 2.
Akatuachia pia kwa sababu Roho Mtakatifu tuliachiwa.
Ndio huyo Roho Mtakatifu. Tuliachiwa Roho Mtakatifu. Lakini sasa tumempokea. Maana hii neema iliyofanyika pale msalabani tunaipokea kwa imani. Je, watu wanaamini? Je, kuamini ni nini? Hapo ndo kuna shida. Kama usipoamini hauwezi ukapokea chochote. Kwa ndo maana tunaona watumishi wa Mungu tunawaita watu njoni njoni, na shetani naye amekamata fahamu za watu na ameweka vitu vya ajabu, wengi wanapiga huko, wanateseka, wanahangaika, wanaruka huku na kule. Kwa hiki kilichofanyika pale msalabani kinaonekana kama vile hakikufanikiwa kwa baadhi ya watu kwa sababu ya kukosa nini? Imani. Lakini kila aaminie Mungu yupo na anafanya maajabu. Tumeona Mungu akiponya wagonjwa na akirudisha ile heshima ya mtu na kumuondoa katika mateso na mahangaiko. Haya tu Mungu anajaribu kuonyesha kwamba sisi kuna uwezo wa ajabu ndani yetu.
Okay.
Kuna siri kubwa ndani yetu ambayo tumeipoteza. Tukirudisha tuna kitu cha ajabu sana.
Okay.
Amen.
Kwa hiyo tunachojaribu kusema tunakubaliana kwa pamoja mchungaji kwamba Mungu huyu anatufahamu vyema, anazijua kesho zetu vyema, na alimtoa mtoto wake kuja kutusaidia.
Ndio. Sana. Ndio, ndio.
Kwa hiyo alituumba, anatujua vizuri sana. Mashaka yako wapi sisi? Kwetu sisi tatizo linakuja wapi? Kwa mfano ukiona kesi ya Ayubu, anapata matatizo yote yale, lakini baadaye Ayubu anakuja kusurvive. Musa kabla hajaenda huku alipata matatizo huku, baadaye akaja akafanikiwa huku. Muone Ibrahimu anatoka Iraki kule, anakuja anakwenda Misri, anaenda Palestina huku, anaanzisha makazi. Lakini yote yale baadaye imani inakuwa kubwa, anaendelea kuishi hivyo. Kwa nini sisi leo, angalia Sodoma ilivyofanywa ile.
Rutu anafanya matendo pale na wale watu na nini, lakini angalia matendo Mungu alivyokuja kuyafanya dhidi ya ule mji. Leo hatuoni kwamba vitu vimebadilika sana, kwa sababu tuko hivyo, tunakubaliana kwa pamoja. Leo hata kuna maandamano katika ulimwengu huko kutafuta haki hata za mashoga, lakini Mungu hajatenda chochote kikubwa kwa maana ya kufanya kama alivyofanya gharika lile. Auoni pengine labda ndio ile dhambi yenyewe ilifutwa.
Umeongea vitu vingi pale.
Kwa maana ya mifano, nilikuwa najaribu kutoa mifano.
Mifano, nimekuelewa vizuri kwamba kwanza ukuu, nguvu ya Mungu.
Na utafuta huo ukuu, nguvu ya Mungu.
Kwanza nataka nikwambie nguvu ya Mungu ipo kwa wale wanaoamini. Nguvu ya Mungu ipo. Na kwa mujibu wa Biblia utukufu wa nyumba ya mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza. Kwa mifano yote uliyosema hiyo ni kidogo. Kuna muda unakuja ambapo mambo makubwa yatatokea. Changamoto iko wapi? Kuna kitu kinaitwa neema. Neema ni muda wa matazamio wakati kwa dunia. Sasa neema ipo, neema ambayo tumepewa sisi tuliompokea Kristo. Tumempokea Kristo ili tupate kuishi maisha mengine. Lakini neema pia kwa mtazamo wa dunia ni kwamba Mungu ameiacha dunia kwa muda fulani. Muda utafika ambapo yale yaliyotokea Sodoma na Gomora yatakuja kutokea. Yatatokea kabisa. Tena hii itakuwa ni ya mwisho kabisa kwamba dunia nzima sasa itahukumiwa. Watakokuwa wamekaa vizuri na Mungu wataenda kwa Mungu, wale ambao watakuwa wameharibu wataenda kuchomwa katika ziwa la moto.
Kuna mtu anasema mchungaji Jonathan anavyosema kwamba Mungu alituwekea kitu ndani na sasa hakipo.
Ndio.
Maana yake Mungu ametunyang'anya sisi, labda kama sijui kama hajaelewa, labda umeelewana kwamba viko vitu vitatu umetaja Mungu kaweka ndani ya kama utawala na umesema siri hizo ameziweka, na baadaye ndio maana tunapata magonjwa, tunapata nini.
Nilisema hivi.
Sasa huyu anajaribu kuuliza Mungu ametunyang'anya hicho kitu.
Kwanza Biblia inasema hivi, wote wametenda dhambi na wamepungukiwa utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ni nini? Utukufu wa Mungu ni udhihirisho wa Mungu ndani yetu, ambao nimesema kitu gani Mungu alikiweka? Namba moja, alitumba kwa mfano wake, alitumba kwa taswira yake, alitupa ule utawala ambao unatupa sasa kumiliki na kutawala duniani. Tuwe na utiisho, tuweze kutisha hata magonjwa yasiweze kutupata. Sasa unapotenda dhambi, unapoenda kinyume na aliyekuumba, vile vitu vina shrink, vinapungua nguvu. Ndio maana shetani unakuwa hata bakteria, virus, kirusi, chochote kinaweza kukupata kwa sababu hauna utisho. Adam hata akikutana na nyoka, nyoka alikuwa anasema huyu mtu anamheshimu, anaondoka. Magonjwa haya yalikuwa hawezi kumwathiri kwa sababu alikuwa na utukufu. Kwa kadri mtu anapozidi kutenda dhambi, anakuwa hana utukufu, utisho unatoka. Kwa hivyo vitu viliondoka kwa sababu ya dhambi. Kwa kadri watu wanavyozidi kutenda dhambi, na ndivyo dunia inazidi kuharibika zaidi, maana ule uwepo wa Mungu unapungua. Biblia inasema kwamba mkono wa Mungu sio mfupi hata usiokoe, wala sikio lake sio zito hata lisisikie, ila maovu yetu yameuficha mbali uso wake.
Okay.
Kwa kadri tunavyotenda dhambi ndivyo Mungu anazidi kuwa mbali na matatizo yanazidi kutupiga zaidi.
Okay.
Kwa kilichopotea ni ule utukufu wa Mungu, ile namna alivyotuumba Mungu kwa sababu ya dhambi zetu.
Okay.
Mungu hajatunyang'anya, kipo tukiamini.
Kuna mtu anauliza kwamba nisaidie mchungaji Jonathan,
Ndio.
Mungu anavyosema tumemuumba, anatumia wingi. Anatafuta yule wingi.
Okay.
Umemwelewa eh?
Swali zuri sana.
Nadhani umesema hiyo kitu hapa.
Nilisema kuna mambo mengi hapa.
Sasa mtu anataka kujua nguvu ile na nani?
Mungu ametuumba na nani? Okay, acha nisome.
Ndio nguvu yenyewe wanaitafuta wananchi.
Nimemwelewa. Anasema hivi, Mungu akasema na tufanye.
Na tu.
Huyu mmoja amesema na tufanye. Kwanza naomba nikutofautishe unayeniangalia hapo, kuna Mungu. Huku kwenye sura ya pili mstari wa 7 amesema Bwana Mungu akafanya. Huku akasema Mungu akasema na tu. Kumbuka Mungu ni Mungu.
Anayesema maneno ni nani?
Labda kuna kitu naomba nikiongea haraka haraka.
Okay. Very interesting hapo. Sikiliza mchungaji.
Nataka
Wala usio na haraka. Mimi huu mjadala naweza kuwailisha. Jumapili ukaja hapa. Kwa hiyo haraka haraka maana yake utatuacha njiani.
Basi nitawaacha njiani.
Wewe tuende taratibu.
Tena taratibu itakuja.
Na muda ukiisha si ufungi. Ninauailisha. Jumapili tutaanzia hapa. Karibu sana.
Wow, acha basi ngoja nijaribu pale ambapo nitafikia. Mungu akasema na tu. Huku ni umoja, lakini tunaangalia hapa anasema na tu, maana yake ni wengi. Sasa Biblia inasema Mungu wetu ni mmoja katika Biblia, lakini Mungu huyu amegawanya ofisi.
Kuna ofisi ya Mungu Baba, ofisi ya Mungu Mwana na ofisi ya Mungu Roho Mtakatifu. Na ndio maana tukaambiwa hivi, enendeni ulimwenguni kote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza.
Neno jipya kabisa hili.
Neno kubatiza pale, mkiwabadilisha ili wakapate kumjua Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ndio maana tunapobatiza tunabatiza katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kumbe kuna kazi maalum anaoifanya Mungu Baba, kuna kazi maalum anaoifanya Mungu Mwana, kuna kazi maalum anaoifanya Mungu Roho Mtakatifu. Kwa aliposema natu, Mungu alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba uumbaji wa mwanadamu haukufanywa tu na idea ya Mungu Baba ambaye ni Mungu. Na ndio maana tunaona kwenye sura ya 2 mstari wa 7 tunaona Bwana Mungu. Katika Agano la Kale mahali popote panaposema Bwana Mungu, neno Bwana ni Lord. Who is our Lord? Is Jesus. Kwa mahali palipo na Bwana katika Agano la Kale ni Yesu. Huku anahesabika kama Yesu Kristo, lakini katika Agano la Kale anaitwa Bwana. Kwa nini kuna Mungu akasema au Mungu Mwenyezi? Huku tunaona Bwana. Kwa nini iwe Bwana? Huyu ni Mungu. Kwa aliyetoa idea ya uumbaji alikuwa ni Mungu Baba, lakini aliyemfinyanga mwanadamu pale chini ardhi alikuwa ni Yesu, Bwana Mungu. Na ndio maana Yesu huyo huyo alikuja kuvaa mwili wa binadamu na akamuokoa. Na ndio maana leo tunawaponya watu kwa jina la Yesu, kwa sababu huyu Yesu anaujua vizuri mwili, aliuumba mwenyewe Bwana Mungu akafinyanga. Kwa hiyo Mungu anazijua figo zako, anajua maini, anajua kila kitu. Tunaposema kwa jina la Yesu pokea uzima, ni yeye huyo huyo tunamtaja jina lake aliyemfinyanga mwanadamu. Huyo ndio Bwana Mungu. Na tu alikuwa anamshirikisha Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na ndio tunaona kwamba Mungu akampulizia pumzi. Hiyo neno pumzi ni Roho Mtakatifu. Kwa wote walishiriki katika kumfanya nani? Mwanadamu. Mungu alitoa idea, Yesu akafanya, Roho Mtakatifu akampulizia pumzi.
Mchungaji Jonathan Bulabo, nakiri wazi, nadhani ndio utakuwa mtu wa kwanza kukiri.
Ndio. Ndio.
Nakiri wazi kwamba binafsi unanikosha, lakini nakiri wazi kwamba napaswa kuailisha huu mjadala.
Ndio, ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Napaswa kuailisha huu mjadala kwa sababu nachogundua kumbe Biblia pia sio maji ya kunywa.
Hapana, Biblia ina mambo mengi
Namna ya kuitafsiri ni jambo, na ndio maana kuna mtu anasema Biblia inatuambia kama kwamba hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu.
lingine kabisa.
Anasema Yohana 1 mstari wa 18, katika anasema ila Bwana Yesu Kristo pekee. Katika Kutoka 33 mstari wa 20, Mungu anatangaza huwezi kuona uso wangu kwa sababu hakuna mtu anaweza kuniona na aishi.
Aishi.
Maandiko haya yanaonekana pia, anasema yako kinyume na maandiko mengine ambayo yanaeleza watu mbalimbali kuwa wamemuona Mungu. Kwa mfano Kutoka 33 mstari wa 11 inaeleza Musa akizungumza na Mungu uso kwa uso.
Kwa uso.
Vitu viwili tofauti, eh? Uso kwa uso. Ni jinsi gani Mungu angeweza kuongea na Mungu na Musa angeweza kuongea na Mungu uso kwa uso kama hakuna mtu anayeweza kumuona?
Musa uso kwa uso na akaishi. Mtu kumuona na akaishi.
Katika kitabu cha Mwanzo 32:30 Yakobo alimuona Mungu
Alimuona Mungu.
akionekana kama malaika. Hakuweza kweli kumuona Mungu mwenyewe. Wazazi wa Samson walishikwa na hofu wakati waligundua kuwa wamemuona Mungu. Waamuzi 13:30-22. Nitakuja huo mjadala na uainisha huo mjadala na uainisha huo mjadala mchungaji, ili kwanza tuje tufanye kazi moja ya uelewa.
Basi sawa, hamna shida. Sawa sawa sawa. Ndio, ndio.
Hapo umenipa mfano mzuri sana. Mwanzoni huku imeongea kingine, lakini huku kumbe ni lugha moja imetafsirika tofauti, lakini ni kitu kimoja.
Tofauti kabisa. Kitu kimoja.
Mchungaji, tukomee hapa.
Asante sana.
Tukomee hapa. Ni mchungaji kutoka kanisa la DPIM Sabasaba, na wale ambao wanatamani zaidi kuendelea na mazungumzo haya, Jumapili nitahakikisha tutapata muda tutazungumza hapa.
Asante. Ndio, ndio. Asante sana.
Mchungaji Jonathan Bulabo amekuwepo hapa, nakushukuru sana, asante sana.
Nitajitahidi. Ndio, ndio. Asante sana, Mungu akubariki. Asante sana.
Kwa niaba ya timu nzima, Emmanuel Makuliga, tumekuwa na mchaka mchaka leo tangu saa 12 mpaka sasa. Niwatakie Jumapili njema, Mungu awatunze. Nakushukuru sana mchungaji, asante sana, asante sana, nakushukuru sana.
Amen. Asante sana. Barikiwa sana. Amen. Amen.